Mwingine katika wanawachuoni ni al-Imam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi, wanawachuoni ambao watu wa bid'a wanamsingizia kwa kusema maulidi si bid'a, yeye kasema yafaa. Fungueni maqataa, Ibn Taymiyyah kasema
Maulidi
Si bidaa, sisi twasema yafaa, funueni maqataa, Ibn Taymiyyah akasema
tutasoma maulidi kwa dufu na kwa nashidi, hatujali mahasidi na nyingi za lawama.
Maulidi si bidaa, sisi twasema yafaa, Ibn Taymiyyah akasema.
Uongo, uongo, uongo. Watu wa bid'a hamfahamu mambo vizuri, au mnajitia hamnazo kukengeusha maandiko ya wanawachuoni. Msikilize al-Imam Ibn Taymiyyah anasema katika Iqtida'u Siratil Mustaqim kurasa 295, kitabu maarufu, akizungumzia jambo la ihtifal bi Maulidi Nabawi, anasema lam yaf'alhu salafu salih, jambo hili hawakulifanya wema waliotangulia, ma'a qiyami almuqtadi, pamoja na kupatikana haja na muktadha. Kama muktadha wake ni kumswalia mtume, muktadha huu na haja hii na jambo hili lilikuwepo pia wakati ule. Kama muktadha wake ni kumpenda mtume, masahaba pia walimpenda mtume. Kama muktadha ni kumwadhimisha mtume kwa sababu mtume ni bora siku ya kuzaliwa kwake, muktadha huu pia ulikuwepo wakati ule, haja hii pia wakati ule ilikuwepo. Wa adamil mani'i minhu, na hakukuwa na kizuizi chochote, yani hakuna kizuizi kilichowazuia salafu wasiadhimishe hayo mazazi ya mtume, wasidhihirishe furaha yao, wasidhihirishe hiyo salatu ala nabi, hakuna kizuizi. Walau kana hadha khairan mahdhan au rajihan, anasema Ibn Taymiyyah, na hili kama ingelikuwa ni khairi pure khalis au khairi ambayo ina nguvu khairi yake ukilinganisha na mafsada yake, lakana salafu radiyallahu anhum ahaqqa bihi, wangekuwa salafi wao hao waliotangulia wangelikuwa wana haki zaidi minna kuliko sisi. Fa innahum ashaddu mahabbatan li rasulillah, sababu wao walikuwa wanampenda zaidi mtume masahaba kuliko sisi. Wa ta'dhiman lahu, na wao walikuwa wanamtukuza mtume zaidi minna kuliko sisi. Wa hum ala alkhairi ahrasu, na wao masahaba kwa khairi yoyote walikuwa wanapupa. Masahaba mpaka wengine walikuwa watafuta mtume alipojisaidia haja ndogo naye akajisaidia hapo hapo, mpaka wengine wakakatazwa, haifai kufanya hivi. Na mno walivyokuwa na hirsi ya khairi, jambo hili pamoja na pupa yao hawakulifanya masahaba wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa inma kamalu mahabbatihi, Ibn Taymiyyah anasema ukamilifu wa kumpenda mtume, wa ta'dhimihi, na kumtukuza mtume, fi mutabaatihi, ni kwenye kumfuata. Wewe kama wampenda kweli mtume na kumuadhimisha mtume, mfate mtume, wa taatihi, na kumtii, watibai amrihi, na kufuata amri zake, wa ihyai sunnatihi, na kuhuisha mwenendo wake, batinan wa dhahira, kwa wazi, kwa ndani na dhahiri. Maneno haya ni marefu, naona wakati hautoshi kuweza kuyamaliza, lakini haya ni maneno ya Ibn Taymiyyah.